Haleluya.
Today we have come here to preach the word of God.
Leo tumekuja na Pastor King'ori kuhubiri neno la Mungu.
And before we start, I would like to know how many are saved.
Na mbele tuambere na kabla ya tuanze, angetaka kujua ni akina nani wameokoka miongoni mwenu.
Oh no! Because when you get saved, there are many promises that the Lord has kept for you.
Kwa sababu ukiokoka kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekuwekea mbinguni, sio mikate tu.
When you get saved, you will buy many cars and vehicles. You will inherit the rich land of the Lord which he has kept for you.
Maia, yaani unataka kumaanisha kuna vitu tumewekewa na mimi nimehubiri hapa hii miaka yote na sijawahi pata kitu?
Sasa bwana,
Sasa hapana bwana.
Yaani Biblia inasema bwana.
Kumaanisha wewe unanidanganyanga, mimi tunaenda kuhubiri unanisikia pepute saa 8 na unawaambia watapata magari.
Sasa unajua ni Biblia inasema. Sasa wewe bwana, hata umeharibu maneno.
Sasa unajua kuna kitu hii bwana iendelee. Kumbe wewe hapa ninajua unatunyang'anya hapa. Mimi unanisikia kabisa.
Bwana, hawa watu hata hawakuwa wametoa sadaka bwana, na unaharibu maneno. Sasa wewe ni mtu wa aina gani bwana?
Unajua wewe bwana umenikasirisha. Kwanza mbona useme kuna magari na mimi unanisikianga pepute tu?
Sasa nini umeanza kuvuta tena mbele ya washirika bwana?
Kwani mdomo ni yako inavuta ama ni yangu?
Wewe achwa na ujinga wako huko bwana.
Sasa pastor tuendelee au usiala?